Haleluya! Hebu ongeza na kidogo, sema haleluya. Naomba nipate kuomba kwa ajili ya neno la leo, halafu niweze kusema yale ambayo Bwana ameweka moyoni mwangu. Funika macho yako tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo ninajiweka mikononi mwako. Nimesimama madhabahuni pako hapa Bwana kulinena lile neno uliloweka moyoni mwangu wiki nzima. Nakushukuru sana kwa yale ambayo umesema nami. Asante kwa sababu mimi ni chombo. Asante kwa sababu mimi ni mzungumzaji, lakini pia umezungumza nami na unahitaji kuzungumza na watu wako. Ninajikabidhi mikononi mwako Mfalme, sema na watu wako mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, popote walipo, kwa jina la Yesu. Ninaomba mafuta yako yawe juu yangu, mafuta yako yawe juu yangu katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu ashike midomo yangu, ashike ulimi wangu, nikanene yale ambayo unahitaji watu wako yasikie leo kwa jina la Yesu. Ninampinga shetani na kazi zake na vurugu zake na usumbufu wake. Neno linapotoka leo, sema nasi Bwana, fungua masikio ya watu wako kwa jina la Yesu. Nayaombea masikio ya watu wako, masikio ya nje na masikio ya ndani yafunguke kwa jina la Yesu. Masikio ya nje, masikio ya ndani, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Na uombea moyo, moyo ukapokee kwa jina la Yesu, moyo ukapokee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jehova, sema nasi leo. Nakushukuru sana Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na nafasi ambayo Mungu amenipa. Nina ujumbe Bwana amenipa wa kusema na sisi, na kichwa cha habari cha ujumbe wa leo kinasema hivi: kuna aina za uovu ukishawishika kufanya, umeshawishika kujinyonga mwenyewe. Kuna aina za uovu ukishawishika kufanya, umeshawishika kujinyonga mwenyewe. Kwa Kiingereza nafikiri sikuiweka pale, there are types of wickedness if you are influenced to do, you have influenced yourself to your own death. There are types of wickedness if you are influenced to do, you have influenced yourself or accepted the influence to your own death. Dunia tunayoishi leo na maisha ya kila mwanadamu, nisikie kwa makini, nahitaji masikio yako yote. Tunaishi katika kizazi na wakati na maisha na sehemu ambayo ushawishi ni sehemu ya maisha yetu. Hapo ulipokaa umekaa na mtu ambaye anapenda kushawishi watu. Wengine wanapenda kushawishi mambo mazuri, kuwashawishi. Kila mzazi anapenda kushawishi mtoto wake, kila mume anapenda kushawishi mke wake, na kila mke anapenda kushawishi mume wake. Lakini mzazi pia, watoto wanapenda wamshawishi. Ushawishi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini upo ushawishi ambao una lengo baya, na usipokuwa mwangalifu unaweza ukashawishika usijue kwamba umeshawishika kwenda kwenye kujinyonga mwenyewe. Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo. Nimesema Mungu atusaidie sana. Tuna mambo machache ya kuyapitia, nataka nikupeleke vizuri. Ninategemea Bwana atanipa nafasi ya kuweza kumaliza, muda ni mdogo, lakini nitajitahidi sana.
Influence when it comes from the devil,
Kutoka kwa shetani.
ushawishi unapotoka kwa shetani, it never intends to make you good. It never intends to make you successful. Ushawishi ukitoka kwa shetani, hata siku moja hauna lengo la kukufanya ufanikiwe. Hata siku moja hauna lengo la kukufanya uweze kuwa na maisha mazuri. Siku zote ushawishi wa shetani baada ya kuwa umefanya ni majuto, na majuto mengine yanazaa vitu vingine. Tunapoendelea kuliangalia neno, utashangaa kuona namna ambavyo zipo roho za ushawishi ambazo zinafanya kazi na roho zingine kwa lengo moja la kukuondoa kwenye kusudi la Mungu na hatimaye kukuondoa kwa Mungu na hatimaye kukuondoa duniani.
Kweli kabisa.
Ushawishi ni kitu hatari sana ukitoka kwa shetani. Tumewashawishi watu kutoka kwenye matatizo. Tumewashauri watu na kuwashawishi kufanya maamuzi mbalimbali. Na ushawishi mwingine ulikuwa mzuri na uliposikilizwa ulileta matunda mazuri. Ushawishi hauna nguvu mpaka pale umeukubali. Ushawishi mzuri au mbaya hauna nguvu yoyote mpaka pale ukiukubali. Mungu atusaidie sana. Lakini pia kwa sababu ya muda, upo ushawishi wa aina mbalimbali. Naomba niguse kidogo. Vijana wana aina zao za ushawishi, kumshawishi msichana ili aweze kukubaliana nao kwenda katika njia ya uovu. Lakini siku hizi sio vijana pekee yake, hata watu wazima. Ushawishi ni kitu kizuri kama kina lengo la kimungu. Ushawishi ni kitu kibaya kama kina lengo la kishetani. Nitapenda tuangalie maneno machache na maana zake. Maneno machache na maana zake. Nikupe mistari ambayo napenda uiandike katika kumbukumbu yako, mistari ambayo napenda uiandike katika kumbukumbu zako. Nikutie moyo wewe ambaye unampenda Mungu, wewe ambaye unapenda kujifunza Mungu, wewe ambaye unapenda kumjua Mungu. Nikutie moyo, ukienda nyumbani mwa Bwana andika, andika. Andika mafundisho. Huwezi kufanikiwa kama huandiki mafundisho. Andika mafundisho, yatakusaidia sana. Mungu atusaidie sana. Neno la kwanza ambalo napenda tuiangalie kwanza haya maandiko. Andiko la kwanza ni kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 24. Methali 18:24. Halafu Methali sura ya 11 mstari wa 19. Halafu kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 19. Halafu kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 31. Mistari hii sio mistari tu, nimekupatia vitabu kwa wale ambao haujazoea Ukristo, haujazoea kwenda kanisani, haujamzoea Mungu, unapenda kulijua neno, unapenda kulisoma neno. Sio kwamba tukiondoka Jumapili haugusi neno mpaka Jumapili ijayo tena. Wewe unapenda kulisoma neno. Maandiko haya yatakusaidia kusoma na kuipata habari nzima. Kwa hiyo hii ni vitabu vya muhimu sana ambavyo vitakusaidia kwenye somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mguse mwenzako, mwambie Bwana anasema na sisi leo. Mguse tena, mwambie Bwana anasema na sisi leo. Napenda nitoe tafsiri za maneno machache, maneno kama mawili tu, maneno mawili ambayo ni sehemu ya mafundisho ya leo. Tafsiri za maneno mawili ambayo ni mafundisho, ni sehemu ya mafundisho ya leo. Neno la kwanza ambalo utalikuta katika mistari tutakayosoma leo ni kitabu ni neno entice. Entice. Shawishi.
Neno entice kama unavyoliona katika screen, kwa Kiingereza wanasema maana yake ni seduce au attract or tempt, but tempt by offering pleasure or advantage, arousing strong attraction. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mguse mwenzako, mwambie pastor anakusalimia.
Pastor anakusalimia.
Shike mkono kabisa, mwambie pastor anakusalimia.
Pastor anakusalimia.
Na mimi si mnisalimia jamani? Mnanisalimia si ndio? Haleluya. Hebu nione mikono yenu basi. Haleluya. Thank you so much. Neno entice ni ushauri wenye ushawishi, ni ushawishi, lakini ushawishi unaokuja kwa utundu, unaokuja kwa ufundi, unaokuja kwa lengo. Ushawishi ambao ili uweze kufanikiwa umeambatanishwa na raha, umeambatanishwa na jambo zuri. Ukitaka ushawishi fulani ufanye kazi, kuna vitu fulani inabidi uvifanye ili mtu aweze kushawishika kirahisi. Kuna maneno yanatumika na pia kuna vitendo vinatumika kufanikisha lengo la ushawishi. Narudia tena, kuna maneno yanatumika na kuna vitendo vinatumika kufanikisha lengo la ushawishi. Na hili shetani analijua sana na amelitumia, analitumia na ataendelea kulitumia, maana limewaangusha wengi, maana limewasumbua wengi, maana limeleta maafa na matatizo kwa watu wengi sana. Mungu atusaidie sana. Tutakwenda kuangalia neno lingine la pili linaitwa crafty. Crafty. Neno crafty, if you describe someone as crafty, you mean that they achieve what they want in a clever way, often by deceiving people. Kwa maana nyingine ya Kiswahili ni kwamba kama unataka kulielezea neno crafty, inamaanisha kwamba ni kufanikisha jambo ambalo mtu anataka lifanikiwe, lakini unalifanikisha kwa kutumia udanganyifu. Lakini udanganyifu wa namna hii ni udanganyifu ambao ni kazi sana kuugundua. Ni kazi sana kuugundua. Neno zuri ni kwa ufundi. Kwa ufundi. A crafty, lying character who enjoys planning against others. A craft look came to his eye. Maneno mengine ni kama cunning na scheming. Sasa haya maneno ni ya muhimu sana sisi kuweza kuyajua kwa sababu yanatusaidia katika somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Waamuzi. Labda nisome mistari michache ambayo tumeitaja juu, halafu tuende kitabu cha Waamuzi. Tusome mistari kwanza michache, halafu tuende kitabu cha Waamuzi. Tusome Proverbs 18:24. Proverbs 18:24. Tamwona Pastor Nunu atanisaidia kusoma Proverbs 18:24. The book of Proverbs chapter 18 verse 24.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Aha.
Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza tena huu mstari, mama anaurudia tena.
Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Naomba nipate masikio yako na macho yako nikuulize swali. Ni watu wangapi hapa ndani wanapenda watu wangapi hapa ndani wana marafiki? Kama una rafiki nyosha mkono.
If you have a friend, raise up your hand. I see hands everywhere. Kila mtu ana rafiki.
Ndio.
Bwana asifiwe. Lakini usinyoshe mkono. Kuna uwezekano katikati yetu kuna wengine una marafiki wengi. Na pia kuna wengine wanatamani kuwa na marafiki wengi. Kumbuka kwenye urafiki kuna kitu kinaitwa kupendana. Ha? Kwenye urafiki kuna neno linaitwa kupendana. Hakuna rafiki mpaka mmependana naye. Hakuna urafiki mpaka mmependana naye, mmefurahiana naye. Kwa lugha nyingine, tunapopenda marafiki wengi maana tunapenda kupendwa. Lakini kuna wengine wanapenda marafiki wengi sio kwa sababu ya kupendwa tu, kwa sababu ya msaada. Kukitokea uhitaji, marafiki wasaidie, si ndio?
Ndio.
Haleluya, haleluya. Lakini Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Haijalishi unapata raha kiasi gani, haijalishi unaona umuhimu wa kiasi gani, hili neno ni la kweli na halibadiliki. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tusome Methali sura ya 11 mstari wa 19. Methali 11 mstari wa 19. Sikiliza neno hili. Pastor Nono anasoma.
Haki huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe.
Haki huelekea uzima, lakini afuataye uovu hufuata mauti yake mwenyewe. Kama unakumbuka kichwa cha habari, kichwa cha habari kinasemaje? Kuna aina za uovu ukishawishika kufanya, umeshawishika kujinyonga mwenyewe. Kuna aina za uovu ukishawishika kufanya, umeshawishika kujinyonga mwenyewe. Afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Afuataye maovu hufuata mauti yake wenyewe. Maovu mengine huwa hayaji yameandikwa uovu. Hapana. Maovu mengine yanakuja yameandikwa pleasure. Maovu mengine yanakuja yameandikwa success, mafanikio. Maovu mengine yanakuja yameandikwa mume au mke. Maovu mengine yanakuja yameandikwa kazi au biashara. Lakini uko ndani ndiko uovu uliko, na uko ndani ndiko mauti iliko. Kazi ni kwetu kuweza kuelewa na kutembea sawa sawa na Mungu anavyotufundisha. Mungu atusaidie sana. Sasa nitaruka kwa sababu ya muda, nitaruka na kuna vitu nataka kuvisema vya muhimu sana asubuhi ya leo. Mwangalie mwenzako, mwambie kaa macho. Halafu mwambie kaa chonjo. Mwangalie machoni, mwangalie machoni, mwambie mchungaji anasema kaa chonjo. Tutasoma habari ya jabari, mtu mwenye nguvu, mwenye akili, aliyepakwa mafuta na Mungu. Yaani ni kama yeye alidondoshwa na Mungu. Tuone namna mambo yalivyotokea kwenye maisha yake, akajikuta kafuata mauti yake mwenyewe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Tusome habari ya Samsoni kidogo. Waamuzi, Judges chapter 16.
Samsoni akaenda Gaza.
Sikiliza kwa makini, nataka tuende pole pole kwa sababu kuna vitu nataka tuviangalie hapa mwanzoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, mnanisikia huko nyuma? Spika zinasikika huko eh? Bwana asifiwe. Niwasikie tena, Bwana Yesu asifiwe.
Samsoni akaenda Gaza,
Samsoni akaenda Gaza.
akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akaona huko mwanamke moja, mwanamke kwanza, lakini pia huyo mwanamke ana sifa ya sasa. Kama una mdomo, nataka nikusikie ukiongea. Haleluya. Nimesema haleluya. Samsoni akaenda Gaza, na huko Gaza akamwona mwanamke mwenye sifa ya mama, anasema akatumbukia. Kwa Kiingereza wanasema ni ibara muibagara. Yaani ni hatari sana kutumbukia kwenye mikono ya kahaba. Lakini kahaba huwa haandikwi jina hapa kwamba mimi ni kahaba, kazi yangu ni kuwaharibu watu. Tena makahaba wa siku hizi ananukia vizuri, anapendeza, ana rangi ile unataka wewe. Akikapua macho hivi unashindwa kumeza mate. Sema Hujaguna vizuri, sema Kahaba wa siku hizi wana pesa. Sio wewe unampa yeye, yeye anakupa wewe. Na akikukuta ndio umeingia kutoka Kigoma. Basi. Samsoni akaingia, akamwona mwanamke kahaba, akaingia kwake. Endelea.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Aha. Ndio. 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 Aha. Jesus. Endelea.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane.
Hebu tupatie kidogo sauti beta ya hiyo mic. Aha, endelea.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Ndio. Ndio. Mpaka hapo kwanza. Ukumbuke tumeruka namna Samsoni alivyozaliwa na namna ambavyo ilitabiriwa atakuwa mtoto wa aina gani. Tumeruka kote kwa sababu wote tunajua habari ya Samsoni, si ndio? Samsoni sio mtoto alizaliwa kama mimi na wewe, ambapo ulizaliwa tu hakuna unabii ulitoka. Mimi sijui wewe, mimi hakuna unabii ulitoka wakati tunazaliwa. Mungu atusaidie sana. Mimi sikumbuki, labda Pastor Nuno alipokuwa kabla hajazaliwa kuna unabii ulitoka, labda wewe, lakini mimi wakati nazaliwa hakuna unabii ulitoka. Nilitokelezea tu mjini. Hey, nipo mjini. Nikatokea hospitalini, sijui kama nilikuwa naongea nikiwa mdogo, sikumbuki, lakini nikatokea hospitalini, halafu nikaanza kukuzwa nikakuzwa Kiafrika, sio Kimarekani, Kiafrika, fimbo nyingi na kuchangamka, ukisubasubaa unasikia we umeruka peng. Ha? Unabaki unakuwa kijana mchangamfu mchangamfu. Yaani unaona unakuwa tu unakuzwa Kiafrika Afrika. Kwa hiyo kuna vitu fulani unakuwa ulalamiki lalamiki. Unaweza ukalala kwenye mkeka siku tatu hausikii maumivu. Watoto wa siku hizi ukimlaza kwenye carpet siku moja anakuambia mgongo nauma. Unashangaa ni nini? Haya, Samsoni alikuwa kijana ambaye alitabiriwa atazaliwa na tunaruka huo upande, lakini sasa kulikuwa na kitu kidogo zaidi ya wewe na mimi. Kulikuwa na mafuta juu yake kwa kazi maalumu duniani. Alizaliwa kwa kazi maalum duniani. Mimi sijui wewe unafahamu kwa nini umezaliwa. Kwa hiyo aliwezeshwa, alikuwa na mafuta maalum juu yake. Lakini kinachoshangaza tunavyoendelea kusoma, kweli Shetani haogopi mafuta yako. Shetani haogopi mafuta ya mtu yeyote. Hebu tuendelee kusoma mstari wa 4 usikilize vizuri sana. Huyo mwanamke wa kwanza, huyo mwanamke mstari wa kwanza alikuwa ni mwanamke wa kwanza. Kumbuka huyu ni mpako wa mafuta wa Bwana, anahangaika na makahaba. Unajiuliza wewe Samson, natamani tumpigie simu, kama tungeona namba yake tungempigia simu tukamwita pembeni hapa chumba. Unajua hapa kanisani ni tofauti na makanisa ya kule Afrika. Kule Afrika makanisa mengine labda kanisani kwako ilikuwa hakuna. Naomba hii speaker Joe, naomba hii speaker nijisikie. Kule kanisani kwako labda hakuna, lakini kule makanisani kwetu wengine kulikuwa kuna kachumba kwa ajili ya kuchapa watoto. Hapa hatufanyi, watakupigia 911. Haleluya. Haleluya. Wazazi tunajitahidi kuwa waangalifu na watoto wetu wasitupigie 91 911. Inaitwa 911 eh? Nasikia anapokoroga. Kule nyumbani kuna kachumba, na wakati mwingine hawajali chumba, unavuta tu pembeni, unasikia swapa, yeah, swapa, yeah. Si unachezea mimi wewe, nakwambia ukae kanisani au ukae kanisani, unapiga makelele kwa swapa, yeah. Halafu zikishandia za kutosha, naambia rudi la. Halafu umechapwa, unasikia maumivu, unaambia nisione chozi hata moja. Mtoto anabaki kwa sikiliza neno. Aha, haleluya. Usituone hivi Bwana, tumepita. Hatukuhitaji kwenda jeshi, lakini nyumbani tulikuwa ni jeshi dogo. Ilikuwa ni kambi kidogo. Haleluya. Nimesema haleluya. Nyumbani kwetu sisi mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi ilikuwa ni maombi ya kufunga. Baba alisema tunafunga kila mtu, haijalishi na umri gani, mtoto mchanga na atanyonya maziwa. Wengine ambao sio wachanga, hata kama na miaka 2 lazima ufunge asubuhi mpaka jioni, utapiga miayo lakini hutakufa. Haleluya. Nimesema haleluya. Kambi ya kiroho. Wakati mwingine nyumba zetu lazima ziwe kambi kidogo, kwa sababu tunakuza watoto sio wa kawaida. Wengine tunakuza watumishi wa Mungu, wengine tunakuza manabii, wengine tunakuza wahubiri, wengine tunakuza walimu. Kwa hiyo lazima uanze kumtengeneza tangu akiwa mdogo. Haleluya. Nimesema haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo Samsoni, tungekuwa tuna namba zake za simu, tungempigia simu Samsoni, kuja hapa, kuja, kuja mara moja, tunataka kuzungumza na wewe. Wewe Muha, wewe Muha, wewe ni Mbembe, ni Muha, wewe ni kabila gani wewe Samsoni? Hebu Samson, wewe kwa nini unahangaika na makahaba na wakati unajua umetoka mbinguni wewe una Tungemuuliza kweli. Ulishawahi? Ngoja niongee na akina mama. Mume wako alishawahi kufanya kitu ukajisahau kumuuliza kwa heshima? Unajua zile heshima za Afrika, niuliza kwa heshima. Kwa nini umeenda kumkisi yule msichana? Afanye hiyo ndio. Nimekuona umemkisi yule msichana wewe. Na kanga inashikiliwa hapa. Ha, kanga inashikiliwa hapa. Mume unaangalia mlango, nikimbia au nijibu swali kwanza? Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie, Samsoni tungemwita huyu Samsoni mpako mafuta anahangaika. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza tumesoma alikuwa kahaba, si ndio? Mstari wa 4.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Sema Sasa kuna wengine hamguni na sijajua kama ni kwa sababu hamkunywa chai asubuhi. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu kidogo tu bila kuwachelewesha. Kule nyumbani, kwa sababu kule nyumbani kwetu kwa Mzee Nkone, kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu sana. Jumapili ya asubuhi tulikuwa tunakula ugali. Yaani usione hii suti hapa na hali hii ukafikiri kwamba tumetoka kwenye mayai na maziwa na magari. Asubuhi unapigwa ugali. Tena siku zingine nakumbuka ni kama naona kabisa ugali wa muhogo mweusi. Kuna wengine mnanielewa, si ndio?
Kwa wale ambao ni Waafrika, ugali wa nyange. Kwa wale ambao ni Waafrika, wapikie watoto siku moja, sukuma sukuma, lazimisha. Tuna watoto nyumbani, kuna vitu wanataka kukataa, unasukumiza tu, utakula tu wewe, utakula tu. Vina afya. Mwanangu Dabins alianza mazoezi lakini anajikuta hanenepi. Mwanzoni tulikuwa tunamwambia mwanangu kula ugali na maharage kwa wingi. Yeye anapenda chips na nini na nini. Akaanza mazoezi akajikuta hana nguvu sana. Ananiambia dad, unajua zile dad, what can I do dad? Sasa sisi unajua hatuna Kiingereza cha Kimarekani. Kwa hiyo unaongea Kiingereza chako. Unaambia I told you, I told you. Eat ugali and the beans. Huh? Eat ugali and the beans in the morning. In the morning. Before you go to school, eat ugali. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Nimesema hallelujah, mbona siwasikii? Kwa hiyo sisi nyumbani kwetu unatumbua ugali kwanza wanyange. Yaani imagine, yani afadhali hata ugali uwe na dagaa au samaki na maharage jamani. Yaani wale wazee wetu jamani walikuwa wachezi. Lakini unakuta nakwambia ukweli, tangu nimekuja nchi sijawahi kupata tatizo la meno. Kwa sababu hakuna sukari nyumbani. Jino linaharibika linaanzia wapi? Jino linaharibika linaanzia wapi? Hata pipi yenyewe unapewa siku ya Krismasi unahesabiwa. Nacheza wewe. Unamshangaa mtu yuko moto moto hivi na ana miaka 50. Ni nini? Vyakula Pastor Nuhu huwa ananiangalia nikitembea anasema uko mgumu mgumu. Nasema ndio mama. Ndio, lazima, kwa sababu unatoka kula ugali Jumapili asubuhi unakwenda kanisani, unatembea saa nzima kwenda kanisani. Halafu hata hujui kama ni saa nzima. Wewe unaona tu kama ni kwenda kutembea tu. Piga saa nzima umefika kanisani. Baada ya ibada saa nyingine moja. Halafu tukienda kwa bibi kuna kumtembelea, basi likichelewa chelewa tunaanza masaa 4. Nyumba za Afrika za zamani hazina gym. Hazina gym. Maisha yenyewe ni gym tu. Haleluya. Maisha yenyewe ni gym. Bwana asifiwe. Huyu Delila alikuwa pia naye ni kahaba. Unajiuliza, Samsoni kaka, anko, mtumishi wa Mungu, mpako mafuta. Nikiongea kama wale wazee wangu, wewe Samsoni, kwanza yule mwanamke wa kwanza alikuwa kahaba, sasa tena mwingine huyu kahaba, wewe una nini wewe? Mabibi zetu wanaongea hivyo. Tena wengine Kiswahili hawajui. Unasikia, ngo nilikwambia ujichunge, ujichunge. Unazubaa tu, hujui kama hawa ni wazinzi, ni wazinzi. Samsoni alikuwa ana mawazo yake, mimi nashindwa kuelewa kwa nini mpako mafuta lakini anaishia kwenda kwa hawa makahaba, nashindwa kuelewa. Akafika yule kahaba wa kwanza, Samsoni bado akili zilikuwa zimekaa sawa. Yule kahaba wa kwanza inawezekana alikuwa sio mtaalamu. Kwa hiyo alipomtegea, tumesoma, jamaa alipanga hata kaa usiku wote. Ilipofika usiku akashituka, akakuta geti limefungwa. Akafanya nini? Akaling'oa, kwa sababu alikuwa anajua swala la kukimbia. Alipofika kwa mwanamke wa pili, akamkuta huyu ni mtaalamu. Inakwambia kwamba makahaba nao wana utaalamu tofauti. Ni maombi yangu, mke wako, mume wako, mtoto wako asitumbukie kwenye mikono ya kahaba. Makahaba wa siku hizi hawaonekani kwa macho. Makahaba wa siku hizi hawana majina. Makahaba wa siku hizi hawajulikani. Ni watu Zao ni watu wanajiheshimu, ni watu wana mafanikio, ni watu wamesoma. Tuendelee. Mstari wa 5.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wakuu wa Wafilisti, kumbuka Wafilisti ndio walikuwa maadui zake wakubwa, na alikuwa amezaliwa kuwashughulikia. Yaani lengo la maisha yake Samsoni kuja duniani ilikuwa ni kushughulika na Wafilisti. Ndio alikuwa amekuja kuifanya hiyo kazi, hakutakiwa kupuuzia.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea
Wanakwenda kuongea na Delila.
wakamwambia, mbembeleze
Sikiliza hilo neno. Kwenye Kiingereza inasema entice. Entice him. Mbembeleze kwa ufundi. Wewe si mwanamke bwana. Mbembeleze kwa ufundi, crafty.
upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Ishia hapo hapo. Hawakumwambia try. Hawakumwambia talk. Walimwambia entice. Mshawishi. Yeye kama mwanamke akaanza kutumia mikono yake, mwili wake na maneno yake, bila kwenda ndani sana. Mwanamke kahaba anayejua kutumia maneno yake vizuri, anayejua kutumia mikono yake vizuri na mwili wake vizuri, hata uje na mafuta kiasi gani, umebeba Biblia 10, utaenda chini. Mnanisikia? Hata uje uweje namna gani. Tena bahati mbaya maskini kwa wengine, kama huambiwaji maneno matamu na mke wako au mume wako, halafu unaanguka kazini, unafika kazini unakakuta kabinti kwanza kanavaa sketi fupi na kanajielewa kama kako kazini. Wakati mwingine kanainama makusudi karibu yako, ezifu kanainama tukume kako kazini, na wewe na majicho. Halafu wengine unajifanya unakemea kwa jina la Yesu, lakini unaangalia kwa jina la Yesu, alafu unaangalia, unakemea, unaangalia vinaenda wapi hivyo jamani? Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako, mwangalie. Wewe mwangalie, usimwambie chochote, mwangalie tu. Mwangalie mwenzako, usiseme chochote, mwangalie tu. Huyu unayemwangalia huyu huwa anaangalia, anakemea, anaendelea kuangalia, au anaondoka. Sasa kuna wengine anaburudika, maana imefika kipindi cha kuangalia TV sijui. Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Delila akaanza kazi. Siku ya kwanza hakufanikiwa, siku ya pili hakufanikiwa, siku ya tatu akaenda kidogo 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 kidogo. Ngoja nikwambie hatari ya ushawishi. Ushawishi unaoingizwa kidogo kidogo, ushawishi unaoingizwa kidogo kidogo, ushawishi unaoingizwa taratibu, ushawishi unaoingizwa kwa akili, ushawishi unaoingizwa kwa utaratibu ni ushawishi hatari sana na ni vigumu kushinda. Ndio maana Biblia inasema ikimbieni zinaa, sio ikemee. Haisemi kemea, inasema toa viatu. Kama unataka kukimbia, toa viatu, shika viatu mkononi, anza. Haleluya, haleluya, nimesema haleluya. Hapa ndani, hapa ndani unaweza ukamwona mtu ukamwona kwamba huyu hana mbio, huyu hana mbio, huyu hana mbio. Aingie mtu hapa, yaani haijalishi wewe ni mzito mnene kiasi gani, aingie mtu hapa na bunduki, ipigwe tu moja kwanza, pa! Wewe unadhani mtu ni mzito? Hizi ngazi zitakuwa kama kautelezi tu, ilikuwa tu yuko chini. Mungu atusaidie.
Zinaa ni ya kukimbia. Zinaa sio ya kukemea. Zinaa sio ya kuibembeleza, ni ya kukimbia. Sasa Samsoni akafanya tofauti. Yeye akaendelea tu kukaa muda mrefu kwa kahaba. Unapokaa muda mrefu kwenye tatizo, unapokaa muda mrefu mahali pa hatari, lazima hiyo hatari itakuzidi. Mama ananiongezea. Na sio tu hivyo, kukiwa kuna starehe. Maana starehe aliyokuwa anaipata Samsoni alikuwa hajapata popote. Kwa hiyo alisahau nyimbo za kanisani, alisahau ujumbe aliambiwa na Mungu. Si unajiona hapo ulipo? Shetani anatujua, kwa sababu kazi ya shetani ni kutuchunguzaga. Shetani huwa haanzi ghafla, anakusoma kwanza, anakusoma, anakusoma, anakusoma mpaka akuelewe. Kuna aina za uovu ukishawishika kufanya, umeshawishika kujinyonga mwenyewe. Ikafika wakati, kwa kukufupishia, Samsoni akasema siri ya nguvu zake. Alisema siri ya nguvu zake kwa sababu alilegezwa. Kitu chochote kinachokuweza kukulegeza,
Mungu wangu.
vitu vinavyoweza kukulegeza lazima uvijue, ili kikitokea unakikimbia.
Ni kweli kabisa.
Ngoja niongee pole pole, sio kama mhubiri. Ukijijua unapenda hela, mnanisikia watu wa Mungu? Ukijijua unapenda hela, ukiziona hela kimbia.
Kweli kabisa.
Ukijijua unapenda wasichana wa aina fulani, hivi mnanisikia au mnaniangalia tu?
Tunakusikia.
Unaona? Kwa wale ambao unajitambua ni kwa nini Mungu amekuweka duniani, unajitambua wewe umeokoka, unajitambua wewe ni mtumishi wa Mungu, unajitambua wewe ni mwombaji, unajitambua wewe ni mtu wa muhimu kwenye familia yako. Kuna vitu ukiona kama unajua mimi na udhaifu katika hili, kimbia. Tuzungumze ukweli, kila mtu hapa ndani, huwezi kunidanganya, ana udhaifu wake. Mwenye akili, you have to get to know your weakness. Once you identify your weakness, you have to put precaution. You have to put your way of escaping anything that can weaken you in that area. Ukigundua una udhaifu katika eneo fulani, lazima uweke utaratibu wa namna ya kuushinda huo udhaifu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nimesema haleluya, haleluya. Samsoni akasema siri aliyopaswa kuwa hasemi. Wafilisti wakaja wakamkamata, akatumbukia kwenye mikono ya maadui zake walioapa. Kuna maadui wengine hawajaapa kwamba wewe ama zao ama zako ama zao. Kuna adui wengine hawajaapa. Adui ambaye hajaapa kwamba atakushughulikia, huyo asikusumbue sana. Adui aliyeapa, adui aliyeapa kwamba ama zako ama zangu, usimchezee.
Kabisa, Pastor Donis.
Adui aliyeapa kwamba lazima nitavunja ndoa yako, usimchezee. Ameapa usiku kucha na waza ndoa yako, usiku kucha nafikiria namna gani yako, usije ukalegea.
Kweli kabisa.
Wafilisti walikuwa ni maadui Samsoni, akatumbukia Samsoni kwenye mikono ya adui walio hapo watamuua. Ukisoma Biblia yako umetulia, kitu cha kwanza walichokifanya walipomkamata, wakatoa macho asione. Kumbuka, mikono yake ndio iliyokuwa inawadunda. Si mnakumbuka? Samsoni alikuwa ameokoka vizuri, akawa mzee wa kanisa hapa ndani, tungemwomba tufundishe ngumi. Unaona? Kwa sababu ngumi moja ya Samsoni ni hatari. Na Samsoni nafikiri alikuwa hapaswi kuruhusiwa kuingia kwenye bondia. Maanake bondia ikianza tu umekwisha. Mikono. Lakini badala ya kukata mikono yake wakafanya nini? Si hilo likwambie kitu. You have to ask yourself why.
They have to blind you. Mm-mm.
You have to ask yourself why. Kwa nini watoe macho? Na macho yalikuwa hayawafanyi kitu. Mikono ndio ilikuwa inawasumbua. Maana aliwakunguta kweli. Unanisikia? Hapa ndani sio watu wangapi mmeshapigana ngumi? Kuna wengine najua mjawahi kupigana ngumi. Mimi nimepigana ngumi. Amen. Haleluya. Nimesema haleluya. Ni mtoto wa mchungaji. Kuna mahali hali ilikuwa hali inakuwa vingine vingine, inabidi kidogo. Unaelewa eh? Haleluya. Na watoto wangu pia. Hii dunia tunaishi sasa hivi sio nzuri. Hii dunia hii, nakwambia tu ukweli. Hii dunia sio nzuri. Kwa hiyo na watoto wangu pia nimewafundisha kidogo wakae vizuri. Haleluya. Wakae vizuri. Ni pale, ni vile tu hapa ni padogo. Nilijifunza sarakasi nikiwa mdogo. Mdogo. Baba alikuwa anashangaa. Mambo ya kubinuka binuka haya. Yo. Hata na nilikuwa sijui kwa nini najifunza sarakasi. Haleluya. Na watoto wangu nikamwambia lazima siku, nakumbuka mwanangu Doni, si huyu Doni. Nakumbuka ngumi zake za kwanza alipigwa akarudi analia nyumbani. Nikasema unalia? Haiwezekani. Nikamwambia rudi. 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 Haleluya. Bwana asifiwe. Unanishangaa. Utaelewa baadaye. Kuza kuza kwanza, kuza kuza kwanza. Wawadunde wa kwako kama wawili hivi. Ndio utajua kuna ngumi za kujilinda. So unadundwa tu, unadundwa tumekaa tu. Yesu nisaidie bang. Yesu nisaidie bang. Hapana. Hapana. Haleluya. Nimesema haleluya. Mbona muitiki? Nimesema haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukafika mahali fulani na Donis tukawa tuko vizuri. Ukimwambia hey, sio yani hawi mzembe mzembe, akaja Dubbins. Akaja Dorin. Dorin akawa shida kidogo kwa sababu Dorin alijifunza ngumi za midomo. Dorin ana maneno mazito. Yaani anakurushia neno mpaka unajisikia kama vile kizunguzungu. Nikasema huyu mwanangu hapana. Akaja Dubbins. Dubbins tukaanza kidogo kidogo, tukaanza kidogo kidogo, sasa hivi yuko vizuri. Ya, mwaka jana nilitumiwa video. Niko shughuli zangu, nikatumiwa video, amerekodiwa anapigana ngumi. Nikaiangalia, nikasema okay. Nikasema tuko vizuri. Tuko vizuri. Haleluya. Nimesema haleluya. Bwana asifiwe sana. Akaja Donovan. Kapiga drums yako. Sijui kalizaliwa kama Samson, kalianza sarakasi kakiwa na miaka miwili. Kanabinuka kwenye kochi. Kadana venye kale kale. Kwenye kochi. Nikasema safi, nikaanza kana kuongezea. Kanabinuka. Kakaanza kwa kanapiga sarakasi tu bang. Masama sote bang. Kusi vinyume vinyume hivi bang. Nikasema tuko vizuri. Siku moja nikatumia video.
Nikaiangalia. Nikasema tuko vizuri. Nikamwambia Pastor Nunu, sio na wasiwasi mama. Hata nikiwa sipo, hawa wapo. Haleluya. Unajua nyinyi hamuelewi uzuri wa Pastor Nunu. Jamani, ngoja nijielezee kidogo. Najua nahubiri na muda umeenda, lakini wakati mwingine napenda kuelezea. Mnaelewa eh? Pastor Nunu ni mzuri sana. Mimi nimewahi kuona wanawake, lakini huyu msichana jamani ni mzuri sana. Yaani ile siku ya kwanza nilivyomuona kwanza, mara ya kwanza nilikuwa niko naimba, nyewe wengine hamjui hapa, nilikuwa naimba kanisani kwao. Nikawa nimefunika macho na abudu, nikafungua macho. Kutupa macho hivi kwenye washirika. Haleluya. Nimesema haleluya. Basi tangu wakati huo binti huyu akasababisha moyo unakwenda mbio. Namwaza yeye, namtafakari yeye, mpaka nikaamua kuhamia kanisani kwao kuwa mshirika kwa ajili ya mipango. Na tunaanzia wapi? Haleluya. Nimesema haleluya. Na Mungu akawa amesaidia. Kumbe Mungu alikuwa mule. Nikamuoa. Sasa huwa tukiwa tunatembea tembea, wakati mwingine unataka tu kuburudika, na mwacha atangulie mbele, na Mungu amemsaidia, amemuumba vizuri. Kwa hiyo akitangulia tu hivi mbele kidogo, unaanza kuchunguza macho, unaona sasa abagabo, wanaume wengine ngoja. Hey, wanatamsalimia, hey. Na mimi niko pembeni. Mimi ni mlinzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni hatari hizi moli. Wanasema mall, lakini sisi watu tunasema moli. Sinaeleweka eh? Nikisema moli sinaelewa. Kuna wengine mnajifanya muelewi. Hivi mnamaanisha nyewe mnaongea accent ya Kimarekani kila kitu. Mnaelewa? Moli, moli. Nikipita moli, wakati mwingine najichelewesha tu kwanza, anatangulia. Unakuta basi watu wanaacha shughuli zao. Kuna uumbaji jamani, Mungu alikuwa hana haraka. Haleluya. Nimesema haleluya. Hivi nilikuwa nimefikia wapi? Lakini injili inaendelea mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Injili inaendelea mbele. Basi kwa hiyo Samsoni, amen. Nimesema amen. Samsoni
Wakamtoboa macho baada ya kumkata nywele.
ndio. Samsoni wakatoa macho. Sasa mafundisho yangu ni marefu, lakini hapa ndipo nataka tuishie, lakini nataka nikupeleke kwa nini walitoa macho. Wakamtoa macho kwa sababu kitu cha kwanza ukitaka kumkoroga mtu, muondolee kuona.
Kweli kabisa.
Na sio lazima haya macho yaache kuona. Chochote kikukupiga ukaacha kufocus, hiyo ni hatua ya kwanza ya kumsumbua adui. Kitu chochote kikiweza kukugonga kikakuondoa kufocus, hata mwanafunzi shule akipigwa na jambo likamuondoa kufocus kwenye masomo, shida ya kwanza imeanza. Ukitaka kumsumbua shetani, shughulikia kuona kwake, akikutafuta asikuone. Unamsumbua kila akikutafuta kwenye ulimwengu wa roho hakuoni. Ninakupeleka mahali to my talking point, uangalie aina na sehemu ambazo uovu unaweza ukatokea ukafanya mambo ya ajabu sana. Hebu tuangalie hapa. Tutakwenda moja kwa moja kuangalia milango ya kifo. Milango ya kifo. Possible death doorways.
Angalia. Hii ni milango, mahali ambapo au vitu ambavyo vinaweza vikaleta kifo kwenye maisha yako. Namba 1 mpaka namba 3 pale, na tutaishia hapo kwenye hizo tatu, tutarukia mahali pengine. Excessive uncontrolled love inaweza ikasababisha kifo kwenye maisha yako. Ukiwa na upendo uliozidi kipimo, usiojua kucontrol, wa kumpenda mtu au kupenda jambo, huyo mtu akibadilika, huyo mtu akibadilika, na hasa kama ni mume au mchumba, ni mke, ni rafiki unayempenda mno, akibadilika, tena akibadilika vibaya, kuna uwezekano wewe utakufa. Na wengine huwa haanzi kufa mwili, anaanza kufa vitu vingine. Kufikiri kwake kunapata shida, usingizi wake unapotea kwa sababu ya muda. Ya pili, anger, wrath. Hasira inaweza ikaleta kifo kwenye maisha yetu. Uncontrolled anger, wrath, hasira isiyoweza kutunzwa au kuwa na uangalifu vizuri. Tumeona watu wameua kwa sababu ya hasira, wameua wake zao, wameua waume zao kwa sababu ya hasira. Namba 3, njaa au tamaa. Kuna watu wanaweza akatamani kitu akawa radhi hata kuua akipate. Ukisoma Mwanzo sura ya 25 mstari wa 19 mpaka 34 utakuta habari ya Esau na Yakobo. Utakuta namna ambavyo Yakobo alikuwa amependwa, amebarikiwa. Hasira juu ya Esau ikakusudia kumaliza maisha ya Yakobo. Hii ni michache tu kwa sababu ya muda. Shetani anavijua hivi. Kwa hiyo ukikosa mlezi, when you don't have a guardian, a parent, when you don't have a mentor, Shetani, the devil, will use these things to destroy you. Shetani atatumia hivi kukumaliza. Sasa nikupeleke mahali pa kumaliza. Hapa paliniogopesha na usingizi wangu ukapotea. Possible areas that the spirit of death can target and kill. Maeneo ambayo mauti inaweza kulenga ili kuua. Hapa watu wa Mungu, nataka utulie vizuri sana, halafu tumalize. Iko chini kidogo, iko chini kidogo. Nataka tuisome vizuri tu, tuende hatua kwa hatua. Ziko point kadhaa, lakini kwa sababu ya muda tutaangalia tu chache. Possible areas that the spirit of death can target and kill. Death is a spirit. Mnanisikia? Mauti ni roho. Mauti ni roho. Na kwa sababu ni roho, this spirit can wrap itself with different clothing and target your physical life and end it early. Hii roho ya mauti inaweza ikalenga uzima wako na ikachukua uzima wako ukafa. Lakini hii roho inajua ikishafanikiwa kukuua, ukaondoka kwenye familia, ukaondoka kwa watoto, ukaondoka kwa mume, hata kwenye kanisa, kuna roho zingine zinakuja. When you're gone, other spirits will come in and attack everybody that totally depended on you and had his or her hope in you and not God. Anapoondoka, anapofariki, anapokufa mtu unayemtegemea ambaye ulijizoeza kumtegemea yeye, sio Mungu, anapoondoka, roho zingine zinakuja sasa, zinaanza kufanya hivi. In your absence, those spirits will make everyone be one, frustrated, confused, disfocused, blinded, unable to discern and make right and be able to make right godly judgments. You'll be unable to make right judgment. Hizi roho zinakuja baada ya kuwa mtu ameondoka, hizi roho zinakuja kuendeleza uharibifu. Kumbuka, roho ya mauti imepata nafasi. Kumbuka topic ya leo, kuna aina za uovu. Ukishawishika kufanya, umeshawishika kujinyonga mwenyewe. Kwa hiyo hiyo roho inapofanikiwa kukunyonga wewe, kuna watu wanakutegemea, kuna watu wanakutegemea, kuna mume, kuna mke anakutegemea. Roho zingine zinakuja zinakufanya unakuwa confused, unafanya maamuzi mabaya and therefore suffer, so that each one will end up making wrong decisions and get lost before the same death spirit ends your life. Samsoni sasa alipokuwa ametolewa macho, akaenda kutumikishwa, nywele zikaanza kuota. Nywele zilipoanza kuota, nguvu ikaanza kurudi. Hakuwa amepangiwa afe vile. Hata kama wanasema aliua watu wengi siku ile kuliko ambao walikuwa wameshawaua, lakini sio kwamba ndio walikuwa wameua ambao walipaswa waue, kwa sababu Wafilisti waliendelea kuwepo. Akaamka, akavunja lile jengo na watu wote na yeye mwenyewe wakafa, na yeye mwenyewe akafa siku ile. Kuna vifo vingine sivyo ambavyo Mungu anataka tufe. Kuna vifo vingine ni vya ovyo sana. Hapa tunakiangalia kifo cha mwili. Second point, next point. Kuna vifo vingine sio mwili. Hii roho ya mauti inaweza ikalenga upendo wako na kumtaka kwako Mungu. Hii roho ya mauti ilikuwa inamtafuta, number two. Hii roho ya mauti ilikuwa inamtafuta sana Samsoni, ikakatiza maisha yake. Lakini pia hii roho ya mauti sio lazima ikuchukue wewe mwili, inaweza ikaingia kulenga upendo wako kwa Mungu, hali ya kumtamani Mungu, Hali ya kupenda kukaa na Mungu, hali ya kupenda mambo ya Mungu inaweza ikalenga huko, ikijua ya kwamba ikifanikiwa kuondoa upendo wako kwa Mungu au watu wa muhimu ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako, roho zingine zitakuja. Hizo roho zikija, maana umetoa upendo wako kwa Mungu, umeweka upendo kwenye kazi, umeweka upendo kwenye mali, umeweka upendo kwenye vitu vingine. Hizo roho zikianza kuja, zinazidi kukublind, zinazidi kukupotoza, zinazidi kukuwekea upofu. Unatoka kwenye upofu, huwezi kuona tena, huwezi kuogopa tena. Vitu ulikuwa unaogopa zamani, utaacha kuogopa. Dhambi ulikuwa unaziogopa zamani, hautakuwa unaziogopa tena, kwa sababu Mungu unayempenda, uliyekuwa unampenda, umemweka pembeni, na hofu ya Mungu inaondoka. Namba tatu, hii roho inaweza ikalenga maisha yako ya kuomba tu, ikahakikisha na kufikisha mahali huwezi kuendelea kuomba tena. Hakuna kitu kigumu kama shetani akikutumbukiza kwenye dhambi ngumu sana ambayo inakuondolea ujasiri wa kuomba. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ziko nyingi, nizungumzia nne alafu tuweze kumaliza. Number 4, this death spirit can target your gift, the gift of the Holy Spirit in you. Halafu kidogo kidogo ikaanza kuua. Uchunguzi unaonyesha kwamba huwa kuna matunda ya nini? Ya Roho Mtakatifu, si ndio? Haleluya. Na pia kuna vipawa, si ndio? Wanasema vipawa kwa Kiswahili, gifts 9 za Roho Mtakatifu. Lakini katika uchunguzi matunda ni ya muhimu sana, kwa sababu gift zinakuwa kama keki yenyewe, lakini matunda yanakuwa kama keki yenyewe, lakini gift zinakuwa kama wanasema icing, zinaongeza raha kwenye matunda. Unajua, ukiwa una gift za Roho Mtakatifu lakini una tabia nzuri, ni bure. Ukiwa una tabia, una gift za kufanya mambo makubwa lakini huna heshima, huna adabu, ni bure. Nataka nikutie moyo kwa kumaliza. Naomba kila mmoja asimame. Nikutie moyo kwa kumaliza. Sijui nani hapa ndani anahangaishwa na ushawishi mbaya. I don't know who you are in this room. There's an influence that is putting pressure on you. Bad influence. Sijui ni nani hapa ndani ambaye unasumbuliwa, kuna ushawishi unakujia. Inawezekana ukawa ushawishi ambao wewe unaudharau, unaona ni kitu cha kawaida. Wewe unaona umefungwa macho ya rohoni, huwezi kuona kwamba huo ushawishi unaendelea kukupeleka mahali ambapo utapoteza vitu vya muhimu, utapoteza watu wa muhimu, utapoteza vitu ambavyo unadhani utapoteza. Be careful with the influence, especially the influence that targets to take you out of your purpose. Ushawishi ambao una lengo la kukutoa kwenye kusudi lako. Watu wengi Kuna ushawishi tuliukubali tukafanya maamuzi. Baadaye, baada ya kufanya maamuzi tuliyoyapitia, ndio akatufanya tukajilaumu kwa nini tulifanya maamuzi kama yale. Funika macho yako. Uko hapa ndani, sijui kuna ushawishi gani unahangaika nao. Mimi sijui kuna pressure ya namna gani inakusumbua. Sijui kuna maamuzi gani ambayo akilini kwako yanaonekana ni sawasawa, haujakaa kumtafuta Mungu kuona kama nyuma yake labda kuna shetani, uone kama labda nyuma yake kuna mtego. Mungu akusaidie. Nitakupatia dakika moja tuombe kwa pamoja, tumwambie Mungu kama kuna ushawishi unatusumbua, Bwana aseme nasi. Kama kuna ushawishi unaletwa kwetu na tunashindwa kuelewa, Bwana aseme nasi katika jina la Yesu Kristo. Nitamkaribisha Pastor Nnunu aje kujiunga na mimi hapa tuweze kuwaombea hapo ulipo, na uanze kujiombea, umwambie Mungu akusaidie. Kuna wengine inawezekana hakuna ushawishi wowote, lakini eti kwa sababu hakuna ushawishi haimaanishi kwamba hakuna ushawishi. Inawezekana kuna ushawishi shetani anautengeneza uweze kukupata, uweze kukujia, na unaweza ukatoka kwa mtu unayemwamini. Ushawishi unaweza ukaja kutoka kwa mtu unayempenda. Leo mwambie Mungu akulinde na ushawishi wowote ambao hata kama unaonekana kwa akili ya kibinadamu ni mzuri, Bwana akulinde na ushawishi unaoweza kukufanya ukapoteza watu wa thamani, ukapoteza vitu vya thamani. Bwana akulinde. Delila akamshawishi Samsoni, Samsoni akamkosea Mungu na siku zake za kuishi duniani zikapungua, akapoteza kusudi lake. Mimi sijui wewe, lakini maombi yangu, shetani anapokujia kwa kukushauri kwa lolote lile, uweze kumgundua na uweze kumshinda. Hebu tuombe. Fungua mdomo wako uanze kujiombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Mungu mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa na jambo, katika jina la Yesu tunakuja kwako Baba na kushukuru sana kwa kusema nasi leo. Asante Jehova kwa yale yote ambayo umetukumbusha leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuja kwako mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu utusaidie, kwa jina la Yesu utupiganie, kwa jina la Yesu waponye watu wako, walinde Baba na ushawishi mbaya na kwenda kinyume na ushawishi wa kishetani unaowatafuta, ushawishi wa kutaka kuvunja ndoa, ushawishi wa kuvunja kazi zao, ushawishi wa kuvunja afya zao, ushawishi wa kuleta mauti kwenye maisha yao, ushawishi wa kusambaratisha familia, kwa jina la Yesu toka, achilia, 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 toka kwa jina la Yesu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Ninaua roho ya ushawishi wa kishetani, ninavunja roho ya ushawishi wa kishetani, ninateketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wafungue watu wako, fungua macho yao wakaone, wakaone roho zinazotafuta katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wasaidie, Baba wapiganie, Baba washike na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, hushindwi na jambo. Tunakupenda, tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naombea watu wako sasa Bwana, wanapojiandaa kwenda nyumbani, in the name of Jesus, utawalinda, utawatunza, tangulia mbele yao, tembea nao, watunze Baba. Tunawafunika na damu yako, tunawafunika na damu yako katika jina la Yesu, tunawafunika na damu yako katika jina la Yesu. Baba wasaidie, Baba watunze, Baba washike, walinde kwa damu yako katika jina la Yesu. Kila roho inayowatafuta ishindwe kwa jina la Yesu. Walinde na mabaya, walinde na ushawishi mbaya, walinde na mauti, walinde na kupoteza, walinde Jehova kwa jina la Yesu. Tembea nao ukawalinde Bwana.
Damu ya Yesu.
Asante Mungu mtakatifu, tunalibariki jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Pigie Mungu makofi kidogo, mpigie Mungu makofi. Tunapenda kuwashukuru wote ambao mmekuwepo kanisani leo na kuwashukuru waliojiunga nasi Facebook. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze, Mungu awashike na mkono wake, na watamkia baraka kila mmoja katika chumba hiki. Baraka za Bwana ziwe juu yenu, baraka za Bwana ziwe juu ya watoto wenu, baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yenu, baraka za Bwana ziwe juu ya familia zenu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikawalinde, damu ya Yesu ikawalinde, damu ya Yesu ikawalinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na watamkia kila mmoja anayetufuata Facebook, damu ya Yesu ikawalinde. Baraka za Bwana ziwe juu yenu, baraka za Bwana ziwe katika familia zenu, baraka za Bwana zitembee nanyi, baraka za Bwana ziwatunze, baraka za Bwana ziwainue kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iwafunike kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iwalinde na watoto wenu na ndoa zenu na familia zenu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki, Bwana awafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaweza kukaa, tunaweza kukaa. Nawashukuru sana mliotufuata Facebook Live. Mungu awabariki sana. Karibuni tena kipindi kijacho. Bye bye.